Kocha, katika kutafuta zenu alama 9 za ugenini mmefanikiwa kupata alama 4 leo hii mkiwa mnahitimisha mchezo huu sare dhidi ya JKT Tanzania. Kwanza hongera kwa alama 4 za ugenini.
Shukrani sana.
Leo hii bwana, mlikuwa mkisumbuliwa sana na mipira mirefu ambayo ilikuwa inapigwa na JKT haswa kipindi cha kwanza. Kama utakumbuka hata penalty mliconcede kwa namna hiyo, mpira mrefu second ball wakaondoka nao Mudi Beka, lakini pia wakapata penalty. Lakini pia kuna nafasi kama 2 ya 3 hivi zilitengenezwa kupitia mipira mirefu second ball, JKT walishindwa kuzitumia. Lakini kipindi cha pili tuliona kulikuwa kuna tactical switch. Nini hasa waliwaambia wachezaji wako?
Ya mpira sasa hivi umebadilika na mechi ni ngumu, ligi ni ngumu, walimu wana mbinu nyingi sana. Kama jinsi ambavyo tulizungumza awali, hata katika press wana technical staff nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo approach ambayo tulitegemea wataanza nayo haikuwa ile, wakawa wameanza na hiyo mipira mirefu, lakini tulijaribu kuambia wachezaji wetu jinsi gani tunaweza kudili na first ball na second ball. Tukawa tumewashika katika hiyo sehemu na tukaanza kumanage sasa na sisi kurudi katika ile focus yetu. Of course tuli concede hiyo penalty moja, lakini tukawaambia wachezaji wasipanic, na washukuru pia na wenyewe wachezaji kwa maana ya kuwa calm au kutoka katika ile focus yetu kwamba kama tutakosa pointi 3 tupate 4. Na katika zile 9 ulizosema tulikuwa tunazihitaji, basi Mwenyezi Mungu alitujalia hichi, tunashukuru kwa kupata hizi 4 katika zile 9 tulizozitarajia.
Mmepata goli kwa kufanya pressing, kwa kujua kwamba JKT wanaanzia mashambulizi yao kuanzia chini, mkazuia nafasi na kumlazimisha Bryson kuingia ndani, Kichuya na convert nafasi. Hili ni jambo ambalo mlifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Of course tulifanyia, nadhani tena uliona kwa sababu tumeendelea kupress, lakini na wenyewe wakabadilika. Kipindi cha kwanza walivyocheza na kipindi cha pili ni tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunategana, huyu anatega mbinu, inabidi wewe uitegue na wewe umtege mwenzio. Hata sisi tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga siku ya leo. Kama wachezaji wangu wangekuwa na utulivu, nadhani tungefunga magoli sio chini ya 3. Tumepata nafasi, tumeshindwa kuzi convert, utulivu ulikosekana.
Dhidi ya Tanzania Prison mlifunga mabao 4, ambapo leo hii mmetengeneza pia nafasi nyingi kama ambavyo mmezungumza, lakini ufanisi wa matendo imekuwa ni kitu ambacho hakikuwepo leo hii dhidi ya JKT Tanzania. Tatizo unahisi ilikuwa ni nini haswa?
Inawezekana pia pressure, kwa sababu unapocheza against timu yenye uwezo, pengine kuna ukishatokea opportunity ile unaweza kuwa very excited, yani baada ya kutulia unajua hapa nishafunga goli, unaanza kuona yani opportunity kama hii nimeipata. Sometimes unachelewa kureact. Kwa hiyo nilikopo ni utulivu tu kureact, kupasia nyavu basi. Na mimi nashukuru kusema hivyo kwamba tunaendelea kutengeneza nafasi nyingi, ina maana ipo sasa kazi ndogo sana ya kwenda kuwapa utulivu wachezaji. Tukitulia inshallah kwa mwezi wake Mwenyezi Mungu, huenda ule ufungaji wa magoli tena ukaendelea.
Kila la heri coach.